Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Kajala Masanja. Mashabiki wa Juma Lokole wamemwambia kwamba wewe Juma Lokole ndo unapelekea bidada Kajala kuwa anatukanwa sana, kwa sababu unakuwa unamposti kila siku unamposti, ukiamini kabisa watu wengi kwa sasa hivi hasa mashabiki wa Harmonize hawamuelewi huyu mwanamke hata kidogo. Kwa hiyo unakuwa unafanya kama vile makusudi fulani hivi, ukijua nikishamposti lazima kuna watu watamtukana. Lakini Kajala pia hajali kabisa, kwa sababu hata kupitia kwenye page yake ya Instagram huwa anaposti mara kwa mara, anatukanwa, anamwambia tapeli, mdangaji, lakini hajali kabisa, kama vile kaziba masikio, hataki kusikia kinachoongelewa huko mtaani, yuko fresh kabisa. Ni tofauti na Paula. Paula yeye sio mvumilivu, ndio maana ukitoka kwenye page yake ya Instagram aliweza kufungia comments kwa kuhofia matusi ya watu. Na matusi ya watu yalikuwa ni mengi sana, akisema kwamba siwezi kufungulia comments. Kwa hiyo anakuwa na posti alafu ana mute comment, manake hamna access ya kucomment pale kwenye page yake ya Instagram. Lakini kwa Kajala imekuwa ni tofauti, hata mkimtukana vipi, kwa sababu aishatukanwa sana toka amekuwa star mpaka leo hii, kashakutana na changamoto nyingi mno, kashatukanwa, kashadhalilishwa, lakini still yuko vile vile. Sasa kuna video hapa kwenye peji ya Instagram kwake Juma Lokole ameweza kuiposti, ameiposti video hii ikimuonyesha Kajala Masanja akiwa anatembea tembea kwa madoido, anaingia sehemu fulani hivi, itakuwa labda ni gym, kwa sababu yeye ni mtu wa gym kama alivyosema Konde Boy kwamba yeye ni mtu wa gym, kila siku ni gym, na of course ndo maisha yake. Gym ni kama vile sehemu yake ya maisha, kila siku lazima aende gym. Hebu tuangalie kwanza video ambayo kaweza kuiposti Juma Lokole, alafu tuone pia maoni ya watu wanasema nini kwenda kwa Kajala Masanja. Kama utaangalia video hapa Juma Lokole akaja akasema kwamba umegundua nini kwenye hii video? Umegundua nini kwenye hii video ya Kajala Masanja? Umegundua nini jamani? Na mmemtambua ni nani hapa jamani? Mtoto mteke huyu. Mtoto ni mzuri mzuri kweli. Lakini hapa anajiita Mitina akasema kwamba na uo lake ni gumu hawala hatikisiki, mwili mzima ndo akijaribu kutikisa mwili mzima unatikisika. Kajala, hebu tupumzishe bwana, tumeshakuchoka, hatuna shida na wewe. Tupumzishe basi, tufanye vitu vingine vya maana. Wasema eti kweli ni fakes. Angeongea mwingine tusingemwamini. Kwa mujibu wa mtu aliyekuwa anakuwekea WOWOWO, anakuwekea maniaje, amesema hilo shape pia ulionalo ni fake. Manake wanadai kwamba Harmonize aliweza kusema kwamba hilo uoo la mwamba la bidada ni fake. Wasema siku akiamka asubuhi akakosa hilo wowo lake atalia sana, kwa sababu ndo anajihisi ndo mtaji wake. Huyu mwanamke ni mjinga sana, yeye na mtoto wake hawana akili vizuri. Wasema kwamba mbona kama anazidi kukonda jamani, depression is real, inamtesa. Wasema ndio zake wakiachana na makonde kuvaa nguo za mitego. Christmas hii atakuwa mpweke sana. Angekuwa na Harmonize basi angekuwa anakula vizuri, angekula bata kama lote, na konde alivyo hana shughuli mbovu, basi leo kwenye show yake angemfanyia surprise moja kubwa mno. Asema tu ndio hivyo, aliyapuyanga yeye mwenyewe mapema, akajifanya anajua maisha. Sasa Konde Boy kashamfuta kwenye ratiba, acha apambane na hali yake. Wanasema kwamba anajifanya furaha lakini furaha haipo, anajifanya yuko sawa lakini hana usawa wowote. Pole yake Juma Lokole, huyu mwanamke mimi nishamtoa kabisa kwenye listi ya watu ambao nilikuwa na waheshimu Tanzania. Wanasema kwamba ndio zake huyu mdangaji mkubwa. Wanasema kumbe ni mfupi kuliko Konde Boy. Wanasema kwamba si ni mdangaji tu jamani. Wanasema Juma, umbea umekushinda hivi. Kila siku unamuongelea huyu mwanamke. Alafu huyu ujue ni bibi kizee na sisi tumeshamchoka. Mtoe basi kwenye peji yako ya Instagram. Kama vipi huo mnaenda kuambiana huko huko mkikutana na sio kumleta hapa. Wanasema kumwambia afanye kazi, anazeeka sasa. Final ni uzeeni na yeye kashafika kwenye uzee, halafu bado namletaleta kwetu sisi, hatuna shida naye kabisa, tumeshamtoa kwenye A-list yetu.
Unasema kwamba ukikua jiheshimu, mbona anahangaika sana, ila wanawake bana wa siku hizi si wakoje, anajitatua sana jamani, hadi na boa. Wasukuma gazeti la saa 10 sisi tushalisoma kitambo sana asubuhi. Juma hatuna time naye huyu mwanamke apite hivi. Wasema fake nyashi don't shake yo jamani. Wasema kwamba anajikaza mwenyewe ila ili asionekane ni mjane aliyeachwa na Konde Boy. Kakaza walai, lakini wapi? Mbwembwe zote zimeshayeyuka. Konde Boy hana time na wewe, hana time na vikojozi. Wasema mama anatingisha akitega uchumi, lakini wapi, wahuni ndo wameshaelewa ulikuwa ni mke wa Konde Boy na mlimfilisi. Kwa hiyo wanaume tunaogopa kukufata wewe kwa sababu tunaamini kabisa mtakuja kutufilisi pia. Hata kama una pesa unaamua tu kusema nawe kwamba utatufilisi kwa sababu unatembea na upepo, kwamba wanaume bana tumeshashtukia, tumeona nyie ni majini mnafilisi pesa. Kwa hiyo tumeona isiwe kesi, tumejitoa kabisa, hatuna muda tena na watu kama nyie, hatuna time na watu kama nyie. Unasema kwamba jamani, huyu mwanamke hadi aibu naona mimi, anajilazimisha kuwa yuko sawa, lakini hana usawa wowote. All in all, Mungu amsaidie tu awe sawa na yeye, kwa sababu aliyataka mwenyewe, acha pambane na hali yake. Kwamba yote kwa yote tunamtakia kila laheri. Wanasema kwamba huyo ni Ebitoke, yani anauliza makalio ya mbwa wakati mkia unauona. Wanasema mpiga picha sasa, hebu ninyamaze kidogo. Kaandika matusi. Wanasema kwamba kuna umri ukifika, wowo lako yanabadilika. Ndio haya sasa jamani, yameshakuwa ni fake nyash. Wanasema kwamba japo kama zinasoma ila ni mbichi hivi, ila huyu mwanamke yuko vizuri sana. Naona wengi mnamtukana, wengi mnamdharau, wengi mnamkebei, lakini mimi naenda kinyume na nyie, nasema kwamba Kajala ni pisi, Kajala ni mali ya kwenda. Unasema hivi wewe mwanamke au mwanaume usha Daise, watu wanaandika matusi hapa, inakuwa sio vizuri, kulingana na mamlaka ya mawasiliano inaweza kuchukulia hatua kali sana. Unasema kwamba mtoto mteke kweli kweli, Kajala ni mzuri jamani, ni pambe. Wanasema kwamba lakini Juma Lokole, mbona mwanamke anakalio gumu kama Wanasema kwamba kuna mbwa wana panic wakimwona huyu mwanamke, wanakoswa raha kabisa. Kajala wewe waendelea kuwayumbisha. Kajala wewe usipoe, endelea kuwanyosha wenye roho mbaya wote, watatulia tu. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwa channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha ni kwa subscribe, itatokea alama kengele, gusa mara moja, maana yake hapo unakuwa ume turn on notification kila tunapopostia, wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.